Mheshimiwa mgeni rasmi Sheikh Alhadi Musa Salim El Naqshbandi, naomba nimuite sasa mkurugenzi, anayo salamu. Naomba nimuite mkurugenzi wa CRDB, anazo salamu na salamu hizo yeye ndio ataziwasilisha hapa, na naamini katika muda huu yupo tayari kabisa ndugu yetu Abdul Majid Nsekela. Tafadhali popote pale ulipo, naomba utupe salamu ulizoziandaa katika futari ya leo.
Ndugu Waislamu, Qur'an tukufu Surati Bakara aya 21 inatuambia, enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa umma kabla yenu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuasa Waislamu, huu ni mwezi wa Ramadhani ambao kila mmoja anataka kufunga, na ni sehemu ya nguzo muhimu tano za Uislamu. Kwa hiyo niendelee kuwaombea Waislamu wote walio kwenye mfungo wa Ramadhani, dua zao ziendelee kuswihi na funga zao ziweze kutimia. Ndugu Waislamu, nimesema ni mwezi wa upendo. Leo hii tunafuturu hapa, lakini tunafahamu nchi nzima au nchini kuna wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo. Kuna watoto yatima ambao wangependa kufuturu kama sisi au wangependa kufuturishwa, na wale wenacho basi watoe kidogo. Katika mwezi huu wa Ramadhani, benki yetu ya CRDB imejitahidi kushirikiana na BAKWATA, na niombe niwashukuru sana, kutafuta vituo 40 vya yatima ili kuvifuturisha nchi kote. Kwa hiyo niseme tu na imani sadaka hiyo imewafikia watoto wetu na funga yao imeweza kuwa njema. Ndugu Waislamu, nimesema leo tumekuja kufuturu na tunaendelea kufunga kwa sababu bado siku za kufunga zinaendelea. Tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu, tuendelee kusali, lakini tuendelee upendo miongoni mwetu. Nachoweza kusema ni kwamba benki ya CRDB itaendelea kuwa na Waislamu wote nchini, itaendelea kushirikiana katika majambo mema mazuri ya dini zote, sio Uislamu tu, katika hata shughuli za Kristo tunashiriki vile vile. Niendelee kuwakaribisha, niseme karibuni sana na niwashukuru sana sana kwa ujio wenu, na jioni hii iendelee kuwa nzuri katika futari yetu ya leo. Nawashukuru sana kwa kusikiliza na karibu sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Tunacheka na kufurahi. Ni utamaduni wa Watanzania ambao umekomaa katika mahusiano na katika kupendana. Ibada hii tukufu ya funga ni ibada kongwe sana. Ni ibada ambayo, nikirejea aya ambayo mkurugenzi Majid aliisoma hapa, ni aya ambayo inaonyesha kwamba funga ni ibada kongwe. Ni ibada kongwe ambayo hata waliokuwa kabla yetu nao walilazimishwa kufunga. Tunaposema waliokuwa kabla yetu, maana yake ni ahlul kitab, watu waliopewa kitabu. Na watu waliopewa kitabu maana yake ni Wakristo na Mayahudi, nao walilazimishwa pia kufunga huko nyuma. Lakini tunatofautiana juu ya namna ya ufungaji. Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi wale ambao walioamini, imefaradhishwa kwenu kufunga, kumelazimishwa kwenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa wale ambao waliokuwa kabla yenu. Kumbe hata wale ambao waliokuwa kabla ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam nao walilazimishwa pia kufunga. Hii kama ni tashbih, ni tashbihu fil fardhiyya walaysa tashbihu fil kayfiyya. Yani tunafananishwa na umati uliopita katika ibada ya funga, tunafanana nao katika ulazima, lakini hatufanani katika namna ya ufungaji.
Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa wale ambao waliokuwa kabla yenu, kwamba na wao walilazimishwa na sisi pia tumelazimishwa kufunga. Lakini namna ya ufungaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila watu na kila zama aliwawekea utaratibu wao. La'allakum tattaqun, lengo ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo lengo hili linafikiwa pale tunapoacha kufanya maovu na machafu mbalimbali. Mtu mchana kutwa wa Ramadhani anajizuia na mambo ya halali aliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anajizuia pia na mambo ya haramu aliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili linapelekea mtu kuwa na uchamungu. Pale ambapo pengine angekuwa si mcha Mungu, angeweza kuyafanya haya hata kwa kificho, akajifungia ndani, akala, akanywa, akatoka, akasema leo saumu kali, na akanuna kabisa. Lakini hakuna ambaye anayefanya hivyo. Sasa kutofanya hivyo kunapelekea katika takwa, kunapelekea katika uchamungu. Ndipo pale utaona kwamba as-saumu yuallimu al-amana, funga inafundisha uaminifu wa hali ya juu. Lau muumini huyu asingekuwa ni muaminifu, angeingia tu kwenye friji lake, kaingia akafungua friza lake, akala ama akanywa, akajificha. Lakini hakuna muumini ambaye anayefanya hivyo. Hii inaonyesha kwamba huu ni uchamungu wa hali ya juu ambao tunajifunza katika ibada ya funga, lakini pia tunajifunza kusaidiana. Kuna watu katika maisha yao hawajui njaa ni kitu gani. Njaa ambayo kwa watu mafakiri na watu maskini ni kitu cha kawaida katika maisha yao, lakini katika ibada ya funga sote tunaonja njaa. Maskini, fakiri, mwenye uwezo, sote kwa pamoja tunaonja njaa. Na kwa maana hiyo, yule ambaye njaa alikuwa haijui, kupitia saumu atafunguka katika kusaidia watu. Na ndio maana unaona katika mwezi wa Ramadhani watu wanafunguka katika sadaka, wanatoa zaka, wanatoa sadaka mbalimbali, kwa sababu ile funga yenyewe inamfinyanga mu'min katika huruma, katika upendo. Nabiullah Yusuf alayhi salatu wasalam, sote tunajua yeye alikuwa ameshika hazina ya nchi ya Misri, alikuwa ana kila kitu. Lakini
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nazingatia viongozi, mwenyekiti wa bodi, MD na wajumbe wa bodi wa CRDB, waheshimiwa viongozi wote, itifaki ikiwa imezingatiwa, nichukue nafasi hii kumshukuru mwenyekiti kwa ajili ya nafasi aliyonipa. Naomba nianze na salamu hii. Tanzania yetu, Tanzania yetu. Tuna salamu ambayo kwenye makusanyiko yetu tumeitumia. Tanzania yetu tunaitikia amani kwanza, halafu ndio hii inaendelea. Tanzania yetu. Yeah, yani katika mambo yote katika Tanzania yetu amani kwanza, na ndio linaloshuhudiwa katika kusanyiko hili kwamba ni amani iliyotuleta hapa, ni upendo uliotuleta hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa CRDB kwa kusanyiko hili, na kama alivyosema mwenyekiti wangu wa kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhad Musa Salum, ni kweli tumekuwa na makusanyiko kama haya yanayoshuhudia upendo wa kipekee katika nchi yetu ya Tanzania, na tunawatakia baraka wenzetu Waislamu wanapoendelea na funga. Sisi tumemaliza siku 40 muda sio mrefu, ndugu yangu Padri Likoko anajua tunafunga ya siku 40, na mambo ni hayo hayo yanayohimizwa. Sisi tuna mambo matatu yanahimizwa. Kwanza maombi, lakini la pili ndio hiyo sadaka, na la tatu ni matendo ya huruma, yani ukarimu kwa wengine, kuwatendea wengine mema.
Na hili ndilo jambo ambalo tunalihimiza, sio tu kwa muda tunaofunga siku 40, lakini tunahimiza maisha yote. Kwa hiyo na ninyi wenzetu, ndugu zetu Waislamu, sio kwa mwezi huu tu, mkimaliza tuendelee kama alivyosema mwenyekiti kwamba tuendelee kuwa wacha Mungu, tuendelee kuwa watu wema, tuendelee kuwa wakarimu, tuendelee kuwajali watoto yatima, wajane, wenye shida mbalimbali. Iwe sehemu ya maisha yetu, na Tanzania yetu itaendelea kubarikiwa. Kwa nini, na mimi niwatakie baraka na wote ambao mko kwenye funga, na tunawashukuru CRDB tena na tena kwa kusanyiko hili, na amani ya Mungu iendelee kutufunika katika nchi yetu ya Tanzania. Kama alivyotaja mwenyekiti, nami nitaje kwa viongozi wetu, Mungu awahekimishe waendelee kuongoza nchi yetu katika amani na kweli, mahusiano mema na maelewano, ili tukae katika utulivu na masikilizano. Ramadhani Karim.
Ramadhani Mubarak.
Ramadhani Karim.
Ramadhani Mubarak.
Niwatakie baraka na asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante.